Watoto wote ni hewa, wengine ni majambazi, wengine ni malaya, wengine ni wavuta bangi, hata wengine wanakuwa mashoga na malesbian. Sasa hiyo ni familia ambayo pamoja kwamba inaonekana na vitu, ama saa nyingine unakuta hata wanandoa hawakai pamoja. Mtu aliyebarikiwa si kuwa na mali wala fedha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na nguvu ya baraka ina access mambo mengine kwenye maisha yako, yaani ina attract mambo fulani. Kwanza unakuwa na amani na furaha, unakosa kuwa na magonjwa, una ulinzi umekuwa ndani yako. Mungu anakupa kila kitu ambacho kitaweza kucontrol maisha yako popote, chochote unachotaka kiweze kufanikiwa. Sema amina. Lakini leo wacha tuzungumzie kuhusu nguvu ya laana. Laana ni nini? Ama laana inatokana na nini? Tunaposoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 28, ama ukipenda anzia mstari wa 26, Mungu alipomuumba mwanadamu hakutamka kitu kinachoitwa laana. Asili ya mwanadamu ni mtu ambaye amebarikiwa, kwa sababu unapoenda kwenye mstari wa 28, baada ya kumuumba mwanadamu na mwanamke, Biblia inasema akawabarikia, akawaambia wakazae waongezeke na kuitiisha dunia, wakatawale vitu vya angani, vya kwenye ardhi na vya chini ya maji. Kwa hivyo mwanadamu wakati ule alikuwa ametamkiwa baraka. Kwa hivyo tunaona unawezekana labda Adam na Hawa labda pengine walionekana tu watu wa kawaida, lakini nguvu ya baraka ambayo ilitamkiwa juu yao iliweza kuwafanya waweze kumiliki na kutawala na kuishi maisha ya ushindi na ya umilele. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumzia kuhusu laana, laana ni nguvu ama uwezo fulani unaofanya kazi ndani ya mtu, na laana inatokana na mtu ambaye anakwenda kinyume na maagizo ama kinyume na mapenzi ya Mungu. Sema amina. Kwa sababu tunaona baada ya Mungu kumuumba Adam alitengeneza bustani. Kasoma kitabu cha Mwanzo chapter 2, kasome zote. Baada ya kutengeneza mwanadamu alimtengenezea bustani akamruhusu kula matunda yote, lakini akamwambia tunda moja tu ruhusiwi kuligusa, ni tunda la katikati, tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Na akamwambia siku ile utakula utakufa. Kwa hivyo mwanadamu wakati ule alikuwa anaishi akiwa baraka. Sema amina. Akiwa na maisha ya umilele, akiwa na maisha ya kufanikiwa, maisha ya kutawala. Yeye ni mmiliki wa vitu vyote, hakuna kitu kingeweza kusimama mbele yake, kwa sababu yeye aliumbwa kama mtawala. Asili yetu wanadamu ni ya kutawala na kumiliki. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hii uonevu naiona ya magonjwa ya kuonewa na wachawi na waganga ni kwa sababu ya kukiuka, ya kwenda kinyume na sauti ya Mungu. Sema amina. Kwa hivyo mwanadamu baada ya kuumbwa, Biblia inasema kwamba nyoka alikuwa ni mwerevu sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, akaenda akamdanganya Eva. Eva naye akadanganya mume wake. Baada ya kukula ile tunda wakaanza kukimbia, kwa sababu unajua laana si kwa sababu tu Mungu alitamka, inakujaga automatically. Kila kitu Mungu amekiweka kwenye system yake. Unapo update kitu, data inaku update vile ulivyo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni Airtel itakamata nini? Airtel. Kama ni Safaricom itakamata nini? Safaricom. Kama wewe ni Vodacom itakamata nini? Vodacom. Kwa hivyo inategemea wewe uko kwenye upande gani. Tunaona baada ya Adam kula tu tunda, Biblia inasema kwamba akaanza kukimbia na mke wake akaanza kujificha. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya baraka ilikuwa imeondoka ndani yake. Hawezi kutawala tena, hawezi kumiliki tena, amekuwa mkimbizi katika nchi aliyopewa aitawale. Sema amina. Ndio maana unasikia mtu Biblia nani, katika vita vya dunia unasikia watu wakisema, yani kama kuna vita mahali popote duniani unasikia watu wakisema mtu amekuwa mkimbizi kwa nchi yake mwenyewe. Yaani mahali ambapo angepaswa kuishi, amiliki na atawale na aishi maisha ya ushindi, anakuwa mkimbizi pale kwa sababu kuna vita.
Sasa wakati Adamu alipokula tu lile tunda tu na mke wake, ghafla akaanza kutoroka. Ukisoma hiyo Mwanzo sura 3, Biblia inasema kwamba sauti ya Mungu ikatembea bustanini ikimwita Adamu, Adamu, uko wapi? Adamu anasema nimejificha. Mungu anamuuliza, umekula lile tunda ambalo nilikwambia usile? Sikwambia usome hiyo maandiko mahali fulani. Wewe kasome hicho kitabu cha sura ya kwanza ya Mwanzo, sura ya pili, sura ya tatu. Hiyo nimekupatia homework. Tunaenda kujifunza mahali ambapo nataka tukajifunza. Lakini mimi nakupatia tu kama kichwa cha ujumbe. Sema amina. Alipokula tu akaanza kukimbia. Nataka nikuonyeshe matokeo ya kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, vile inaweza kusababisha muhangaiko na mateso na shida kwenye maisha yako. Alipokula tu lile tunda tu akaanza kukimbia. Wakati sauti ya Mungu inaitana, Adamu akamwambia nimejificha. Mungu anamwambia ulikula yale matunda nilikwambia usile, Adamu. Anamwambia si huyu mwanamke uliyeniletea ndio amesababisha nikule. Lakini Mungu anamwambia, hebu tuone kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3. Kuna kitu nataka tujifunze hapo, then niende kwenye ujumbe kamili. Sema amina.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3. Nataka uanzie mstari wa 15.
Tasoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Inasema, nami nitaweka uadui.
Anzia tu mstari wa ngapi? Wa 24. 10 na ngapi? 14, ya.
14 inasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hewani wote walioko mwituni.
Bwana Mungu
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Tuendelee tu.
Akamwambia mwanamke, hakika nitauzidisha uchungu wako wa kuzaa kwako, na utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa juu ya mumewe, naye atakutawala. Mstari wa 17, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakwenda, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakusalia, nao utakula mboka za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi na wewe utarudi.
Sikilizeni, haya ni maneno ambayo Mungu anatamka baada ya Adam na mke wake kufanya kwenda kinyume na maagizo yake. Hili ni somo ambalo linapaswa ukilielewa likusaidia sana kwenye maisha yako ya wokovu, kwa sababu tunaposoma kwenye Biblia tuna Adamu wa kwanza na tuna Adamu wa pili. Adamu wa kwanza alilaaniwa, na nilikufundisha kwambia mali Mungu anatamka akasema, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi ndio imebeba kila kitu. Kwa hivyo kwa kulaaniwa ardhi, kila kitu kimelaaniwa, hakuna ambacho kiko salama. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Na yale ni maneno tu Mungu aliyatamka, hakuna kitu Mungu alifanya ili laana itimie juu ya hao watu, lakini alitamka tu maneno. Mtu aliyetamkiwa laana ama mtu ambaye anatembea laana, haijalishi uko wapi, unakwenda wapi, unaishi wapi, laana huwa inamfuata mtu popote unapokwenda, kwa sababu ile ni nguvu inakaa ndani ya mtu. Labda unaweza ukaja Nairobi ukaona mambo yanaenda vibaya, ukasema wacha nikimbie Nairobi niende Mombasa, labda huko ndio mambo yangu yatakuwa mazuri, pasipo kujua kuna laana ambayo imo ndani yako. Kwa hivyo huwezi ukaikimbia laana. Sema amina. Laana ni nguvu ambayo ina kwenda na wewe popote unapokwenda. Kwa hivyo wakati Adam alipolaaniwa tu, tangu wakati ule dunia yote, watu wote wanazaliwa katika mwili wamelaaniwa.
Sema amina. Maana tumezaliwa na mtu ambaye ametenda dhambi. Mungu, unapofanya dhambi ama unapofanya jambo lolote, unapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, laana huwa haishi kwako, inakwenda kizazi hata kizazi. Kwa kosa la Adam dunia yote watu wanakufa. Kwa kosa la Adam dunia yote watu wanaishi kwa mateso, wanaishi kwa uonevu wa shetani. Kwa sababu kitu ambacho napaswa kujua, wakati Mungu anapotamka laana, kwa maneno mengine, shetani amepata authority ya kuweza kushambulia maisha yako popote unapokwenda. Kwa sababu kabla Adam hajatenda dhambi, shetani alikuwepo, lakini shetani alikuwa hana nguvu ya kuweza kumwingilia Adam, kwa sababu Adam alikuwa anaishi akiwa na Mungu. Kwa hivyo alikuwa mtawala, kwa hivyo shetani alikuwa hana nguvu juu yake. Sema amina. Kwa hivyo alichofanya shetani, alitumia uwerevu ili kumfitinisha mwanadamu na Mungu, ili mwanadamu akose nguvu ya baraka iliyokuwa ndani yake ya kutawala, ya kumiliki. Maana mwanadamu alipewa kila kitu kilicho kwenye anga, kwenye ardhi na kwenye maji chini ya dunia, vyote vilikuwa chini ya utawala wake. Mwanadamu alikuwa na maisha ya milele, nguvu ya baraka ilikuwa inakaa ndani yake. Ungezaliwa na Adam, lazima baraka zingekufuata. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yote, kila kitu ungefanya kinge succeed. Hakuna mchawi angesimama juu yako, hakuna mganga, hakuna shetani. Shetani mwenyewe alikuwa amejificha pahali, alikuwa hana nguvu. Lakini mwanamke alipoumbwa akajua mtu ambaye naweza nikamdanganya na huyu mtu. Na kwa mwanamke mwanaume hana nguvu, na alijua tu, kwa sababu shetani alikuwepo wakati wote, lakini hakuweza kumshawishi Adamu. Mwanamke alipoumbwa shetani akajua. That's why huambiaga wanawake, wanawake wana uwezo wa kucontrol wanaume, lakini pasipo kujua ndoa zao zinaharibika kwa sababu hawajielewi. Mara nyingi huharibu ndoa zao kwa yani wanaweza wakafanya vizuri wakati wanapofanya vibaya. Yani akatumia kile kitu, sijui nitakihitaji hicho, sio kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Yani vile alivyoumbwa, namna ambavyo anaweza akamzungumzia, akamcontrol mwanaume, akamshawishi mwanaume. Leo hii hawawezi wakatumia kwa njia ya kujenga ndoa zao, badala yake wanatumia kwa njia ya kuharibu. Si useme amen. Sasa mwanamke ana uwezo wa kucontrol mawazo ya mwanaume na mwanaume akatulia. Ukatembea naye mfukoni, watu wakasema amerogwa, hajarogwa, ni mwanamke ana akili. Sema amina. Lakini mwanamke huyu akatumia akili yake kutupeleka kwenye giza, akaweza kumshawishi Adam. Adam akamwambia sawa, nimeambiwa nikikula hili tunda nitakufa, lakini kwa ajili yako niko ready kufa kwa ajili yako. Hapo ndipo shida ilipoanzia. Kwa hivyo laana ikaanza kwenda kizazi hata kizazi. Kwa hivyo laana ni power. Mwambie mwenzako laana ni nguvu. Sema amina. Ni nguvu ambayo inatembea na wewe popote uendapo. Huwezi ukaikimbia laana. Unaweza ukafanikiwa ukawa na magari, lakini huwezi ukaikimbia laana kwa fedha zako. Unaweza ukasoma ukawa na madegrees na ma PhD, lakini laana huwezi ukaikwepa. Si useme amen. Sababu laana itakufuata. Uko ofisini inakufuata, uko kwenye gari inakufuata, uko kwenye ndoa inakufuata. Huwezi ukakwepa laana. Na ndio maana Mungu aliona afanye mpango wa pili, amtoe Kristo ili ukimwamini akudivert, akutoe kwenye kizazi cha laana, akuingize kwenye kizazi cha baraka. Haleluya. Kwa sababu mwanadamu wa kwanza ni wa mwili, mwanadamu wa pili ni wa kiroho, na mwanadamu huyo ni Kristo Yesu. Ndio maana anakuzaa mara ya pili, uitwe mtoto wa Mungu. Yaani uvae DNA ya kimungu ndani yako, nguvu ya baraka istay ndani yako, hata kama una magari, hata kama una nyumba, lakini nguvu ya baraka iko ndani yako. Useme amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafanya kitu ambacho tajiri hawezi akafanya. Unaweza kukubalika mahali ambapo wenye elimu hawakubaliki. That's why unaweza ukaona mtu kama Pastor Lekule hajaenda shule, lakini wewe uko hapo unanisikiliza, ni nguvu ya Mungu. Si useme amen. Mpigie Yesu makofi mazuri. Ukisoma kitabu cha Deuteronomy ile sura ya 28 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba Mungu aliambia Waisraeli, utakaposikia sauti yangu na kutii maagizo haya nikuagizayo leo na kuyatunza na kuyafanya, utabarikiwa kokote unapoingia, unapotoka, utabarikiwa mpaka uzao wako. Yaani nguvu ya baraka ikiwa ndani yako, huwezi zaa kahaba, huwezi zaa mwizi. You know why? Kwa sababu DNA yako inasoma Mungu. Ndani yako kuna power ambayo ina adapt blessing mpaka zinaingia kwa watoto, kizazi hata kizazi. Useme amen. Anasema mpaka kapu lako la kukandia unga litakuwa limebarikiwa, hata ng'ombe zako zimebarikiwa, hata kondoo zako zimebarikiwa.
Yaani mtu ambaye amebarikiwa hata ng'ombe zake zimejaa upako. Huwezi ukaingia kwenye zizi lake na ufanye unavyotaka, maana kuna ulinzi wa Mungu. Maana mtu mwenye baraka ni anakuwa na ulinzi. Ah, sema amina. Huwezi sema nimebarikiwa na wachawi na kupiga, you can't. The same time nasema I am blessed, wewe umebarikiwa, lakini wachawi na kupiga. Aliyebarikiwa halogeki. Maana nimekuambia kuwa na nguvu, kuwa na baraka si kuwa na magari. Mtu anaweza kuwa na magari akalogwa, mtu anaweza kuwa na manyumba kalogwa. Haleluya. Mimi nikionaga Mkristo anaingia kanisani anaogopa mchawi, ninakuwa na matatizo na wewe kwamba huo Ukristo wako ni wa aina gani? Mkristo hastahili kuwa na hofu. Mkristo ukishakuwa na hofu ni rahisi kuibiwa. Ndio maana nakwambiaga ninaona mende kwa nyumba yako si za kawaida, mpaka ukiona mende unasema kwa jina la Yesu. Wewe ni mtu wa ajabu. Sema amina. Ushaiona mtu ameona mende anakemea mende kwa jina la Yesu, mpaka achukua simu, pastor, kuna mende nimeona kwa hii nyumba ina, unajua kuna mende zingine huwaga zina mabawa zinaruka. Vile inaruka sijaona, si ya kawaida, ina mpaka mabawa. Anaambiwa tuma mbegu tutakuombea hiyo mende itatoweka. Mkristo aliyeokoka hata asikie kuna paka wa kichawi amepita juu, haogopi, maana ndani yake kuna nguvu ya blessing. Mtu aliyebarikiwa, sema amina, halogeki. Mwambie mwenzako usikubali kulogeka ovyo ovyo. Sema amina. Mkristo mwenye Mungu halogeki kwa sababu kuna power ya blessing. Anamwambia utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Mashamba. Yaani mtu nguvu ya baraka ikiwa ndani ya mtu halogeki. Maana amebarikiwa, si magari, si pesa, no, ni nguvu iliyoko ndani ya mtu. Sema amina. Kwa hivyo nguvu ya laana inaadapti shetani, inaadapti mapepo, inaadapti mashetani yote yanakuvamia. Yanaweza kaingia kwenye ndoa yako ya karibu, yanaweza kaingia kwenye biashara yako ya karibu, yanaweza kaingia kwenye afya yako yakaleta magonjwa, maana umelaaniwa. Si useme amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia nitakubariki, maadui zako watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia, yaani ulogwi. Lakini aliyelaaniwa, acha tuangalie kitabu cha Deuteronomy 28 anzia 14. Hapo ndio nataka tukae kidogo nikwambie kitu. Number 1, nguvu ya laana inakuzuia kufanikiwa. Number 1, nguvu ya laana inazuia usifanikiwe. Kufanikiwa, sijui naitafsirije wewe. Hivi wangapi wanajua maana ya mafanikio? Mafanikio, nafikiria watu wengi huku duniani wakitembea nasikia fulani kafanikiwa. Lakini huyo mtu anaweza kusema amefanikiwa, unaweza kwenda kwa nyumba yake ukakutana na amani. Yaani Mungu akikupa sehemu ukaingia kwenye cheo, labda umeingia kwenye cheo cha kiserikali. Mafanikio sio kile cheo. Mafanikio ni namna Mungu anavyokaa upande wako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafanya kitu kina, yani ukiwa kwenye cheo Mungu anahakikisha kwamba amekupa ulinzi, maana wakati wote unapofanikiwa maadui nao wanakuwa wengi. Kwa hivyo Mungu anakuwa upande wako ili kile unachokifanya kiweze kufanikiwa na pasiwe na chochote ambacho kitakudhuru. Sio unakuwa na mafanikio na unaishi kwa shida. No. Sema amina. Ukiwa na ndoa, ndoa yako ifanyaje? Ifanikiwe. Mwambie mwenzako ndoa yako ifanikiwe. Sema amina. Yaani ndoa iliyofanikiwa siku za watoto. Unaweza ukawa umezaa watoto wanaonekana ni warembo, lakini ukija ukiangalia hiyo ndoa iko na shida. Maana yake hii ndoa haijapata mafanikio. Mafanikio ni kuwa na furaha na amani. Ukiingia kwa hiyo ndoa mwenyewe unajisikia furaha. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Soma mtu wa Mungu.
Nitasoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 14.
Aha.
Msipongeuka katika maneno niwaamuruyo.
Sura ya 28 kuanzia sura ya 14.
Msipongeuka kwa maneno niwaamuruyo leo kwa lolote.
Ni 14 ama 15? Wewe umesoma wapi? Wakianzia 15, okay.
Kumbukumbu la Torati 28:15 inasema, lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizavyo hivi leo, ndipo zitakujilia laana hizi zote kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Litalaaniwa na kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na maongeo ya ng'ombe wako na wandogo na kondoo zako.
Yaani mtu aliyelaaniwa, nisikilize, wakati Mungu anatamkia Waisraeli kwamba laana hizi zote zitakufuata kokote uendako, ni nguvu inakufuata wewe. Wakati unapokwenda kinyume na Mungu, unapoamua kugairi kwenda katika mapenzi ya Mungu, anamwambia Mwisraeli ya kwamba laana hizi zitakufuata mpaka uzao wako ambao utazaa utakuwa umelaaniwa. Ulishai kuona mtu ame watoto 7 ama ana watoto 10, lakini hakuna hata mtoto mmoja ambaye amekuwa faraja kwa familia yake? Anasema popote unapokwenda laana hizi zote zitakufuata. Laana ni nguvu inayokuwa ndani ya mtu. Laana haikimbiwi. Ni, yani namna ya kukimbia laana ni kuachana mambo ya dunia na kumfuata Yesu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaikimbia laana. Maana leo tuko na watu wengi wako na pesa, wako na magari, lakini nguvu ya laana inawatesa. Haiwachi kuwafurahia mali zao. Wana mali sawa, wengine waruhusi kula chakula kizuri. Ukiingia kwenye ndoa ni shida, ukiingia kwa uzao wao ni matatizo. Ndoa zimefarakana, watoto wanaishi kama mayatima na wako na magari na maploti, kwa sababu huwezi ukakwepa nguvu ya laana kwa mali ulizonazo. Sema amina. Mungu anaweza akaacha ukafanikiwa, lakini hataacha ukule kwa furaha. Tunapozungumzia kuhusu baraka, lazima ujue pia laana ipo. Unapozungumzia kuhusu shetani na Mungu yupo. Unapozungumzia mauti, uzima upo. Kinyume cha uzima ni mauti. Kinyume cha baraka ni laana. Sema amina. Kinyume cha shetani tunaenda kwa Mungu wetu. Kwa hivyo Mwisraeli anaambia ukienda kinyume tu na yale ambayo nimekuagiza, laana zitakufuata. Ukioa, umeanza kuzaa, unazaa laana. Ukiingia kwenye kapu lako la kukandia, chombo chako cha kukandia limelaaniwa. Ukiingia kwa mifugo yako wamelaaniwa. Anasema kwamba ataruhusu mpaka maadui zako wewe utakwenda kwao, lakini utakimbia mbele yao kwa njia 7. Maanake wakati ambapo laana inafanya kazi juu yako, shetani anakuwa na authority ya kila eneo atakalotaka. Kumbuka, mtu akiokoka, shetani ana nguvu juu yake. Wakati unaposema nimempa Kristo maisha yangu, kwa kumaanisha kutoka moyoni mwangu nimeamua kutembea na Mungu, laana haina nafasi juu yako, haina nguvu popote. Hata shetani akutisha na malaika zake wale aliyesi na yeye hawakuwezi, because unaishi kwenye ufalme ambao hautetemeshwi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha mwisho cha Ibrania, ile sura ya I think 13:28, hebu soma tusikie. Ile inasema ya kwamba tunapokea ufalme usiotetemeshwa. Ni ufalme upi? Ni ufalme ambao Adamu alikuwa nao akaupoteza kwenye bustani baada ya kukiuka agizo la Mungu, lakini Kristo anakuja kuturudisha mahali pale. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma tusikie.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Waebrania 12 28.
12 Nasemaje?
Inasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa.
Tunapokea ufalme Usioweza kutetemeshwa. Unajua, ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu, maana ukisoma kitabu cha Kolosai ile sura ya kwanza sura ya 13 anasema ya kwamba alikuja kutuhamisha katika ulimwengu wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hivyo tunaishi katika ufalme ambao hautetemeshwi. Kwa hivyo usije ukaogopa mchawi, usije ukaogopa mganga, usije ukaogopa devil worshipper, usije ukaogopa maadui wa aina yote unayofahamu, maana uko ndani ya ufalme ambao hautetemeshwi. Sema amina. Nataka nisikie mtu mmoja akisema nimebarikiwa kwa jina la Yesu. Sema sina laana. Laana itawafuata waliolaaniwa. Wewe hujalaaniwa, una Kristo ndani yako ambaye alifanyika laana msalabani ili wewe uwe na baraka. Haleluya. Maisha yako yafanikiwe, uzae watoto makuhani.
Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ukubalike everywhere you go. Mungu anakupa kibali wherever you go, kama Yusufu. Yusufu alikuwa anatembea na Mungu. That's why hata pamoja kwamba walimuuza, lakini hawakuharibu ndoto zake, maana alikuwa ni mtu wa ndoto, na kwa sababu alitembea na Mungu, Mungu hakumwacha. Popote alipoenda alikubalika. Sema amina. Akaingia katika nchi ambayo hakuzaliwa, akawa mtawala. Maana asili yake mtu ambaye anamtii Mungu, asili ya mtu anayemtii Mungu anatawala, hatawaliki. Yaani hata akija kwenye nyumba yako ikimwajiri kazi anakutawala. Sijasema wewe. Sema amina. Yaani unaingia mahali unashangaa mpaka bosi anakuachia kila kitu kinakuwa chini ya mikono yako. Yaani mpaka watu wa nyumbani wanajiuliza, huyu mtu alikuja kwa hii nyumba kila kitu anapewa. Hata mama mwenyewe hajawahi kuendesha ile Prado, ile V8, anaendesha tu ile Corolla. Lakini huyu jamaa mgeni ameingia kwa hii nyumba ndio anapewa V8 anaendesha. Kwani ana nini? Ni mtawala. Suseme amen. Mwambie mwenzako halo. Yusufu akaikwa gerezani, lakini bado gerezani akamiliki. Sema amina. Akapewa cheo cha kutawala, cheo cha mnyapara. Wangapi wanajua mnyapara? Mnyapara ni yule mkubwa kwenye ile gereza, akisema hivi yeye ndio kusema. Kwa hivyo akiwa gerezani, kibali cha Mungu kilikuwa juu yake. Maana mtu ambaye ana nguvu ya baraka ndani yake, huwezi ukamtawala. Yaani unajikuta unamkabidhi utawala wewe mwenyewe. Jamaa alimwambia nimekukabidhi nchi nzima na vitu vyote, lakini mke wangu peke yake. Haleluya. Sema amina. Leo Wakristo tumekuwa watu wa kutembea na visirani, tumekuwa watu wa kutembea na shida. That's why tunatangatanga makanisa tukitoa fedha zetu, tukinunua mawe na michanga na mafuta ili tubarikiwe, because they don't know, hatuelewi, hawajui wao ni kina nani. Wewe ni mtoto wa Mungu, sema amina. Mtoto wa Mungu hana laana, sema sina laana kwa jina, sema amina. Wewe umebarikiwa hata kama huna gari, hata kama unaona unavaa kitenge kimoja kwa Sunday, unakiosha unavaa Sunday nyingine, wewe umebarikiwa. Ngojea matokeo ya baraka hizo ndani yako. Sema amina. Hata kama hujaolewa, ngojea. Wewe jiamini, nimebarikiwa, sina laana. Laana inampata anayetembea kwenye hatia. Biblia inasema kwamba laana isiyokuwa na sababu haiwezi kumpata mtu. Kwa hivyo ukiwa unatembea na Mungu usiogope kuwa mtu ambaye unajua ya kwamba ndani ya ufalme ulioko ndani yake unalindwa. Sema amina. Endelea mtumishi wa Mungu. Wewe unanifatafata nitakukimbiza. Soma. Kuna mahali tulikuwa tunasoma Joshua. Ulitoka hapo kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu natamani uvielewe ili vikondokee. Nikasema tutashinda hapo tukikemea tu mapepo. Wakati unaposikia neno na kulifanyia kazi, pepo zitakuacha tu zenyewe. Sema amina. Hebu soma hapo.
Mstari wa 18.
Inasema nini?
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako,
Utalaaniwa mpaka uzao wa tumbo lako, na uzao wa nchi yako, na maongeo ya ng'ombe wako
na uzao wa nchi yako, na maongeo ya ng'ombe wako, wadogo wa kondoo zako.
Hivi niwaulizeni swali, mnajua tuko na Wakristo wangapi leo wako kanisani lakini si watiifu? Ni Wakristo lakini bado ndani yao hawajakubali Mungu atawale. Yesu akasema wale wasiopenda ni watawale, waletwe mbele yangu ni wachinje. Ukitaka kutembea na Mungu usiishi kwa ridhaa yako, ruhusu Mungu akutawale. Ishi anavyotaka Mungu, sio jinsi unavyotaka wewe. Si useme amen? Na ukiishi kwa jinsi Mungu anavyotaka, faida ni ya nani? Ni yako. Mungu hakuna chai utamwongezea, useme kuna muongezea kikombe cha chai tunapotembea katika njia za Mungu. No, faida ni yako, maana atakupa afya. Sema amina. Atakupa uzima, hautakufa kabla wakati wake. Mtu aliyebarikiwa hafi before the time. Sema amina. Mwambie jirani yako hafi mtu hapa. Wangapi nakufa hivi karibuni? Kama mkono juu. Tulisemaga hii kanisa hatutaki kifo. Na wale watu wanakumbuka tukianza kanisa. Kitambo kile tulianza kanisa, watu walikuwa walikufa. Wakasemaga pastor anatoa tu sadaka. Kumbuka tukakufiwa na mtu mmoja anaitwa mke wake Leshani, naye akafuata mdudu sijui mama fulani, kwani kuzika tu. Kasema shetani ameniingilia. Nikasema kuanzia sasa kanisani hakuna kifo mpaka leo. Miaka nenda rudi, hakuna kifo. Sema hakuna kifo kwa jina.
Kifo ni cha shetani. Tumeahidiwa kuishi mpaka tuone watoto wa watoto wetu wakiolewa na kuoa. Sema amina. Sema amina. Uone vitukuu vikioa bwana. Sio unakufa unaacha madeni kwa mke wako, alafu watu wanasema tulikupenda, Mungu akakupenda zaidi. Hiyo lugha hiyo, ati Mungu alikupenda sana. Yaani Mungu akikupenda ufe. Alimpenda Enoch, akamwambia Enoch hautakufa, wewe nenda na wewe, maana umenipendeza. Sema amina. Ah, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea kusoma tusikie. Sijui feni kwa nini mmeiacha. Hawa watu huku sijui wanakaaje. Bwasha. Endelea.
Utalaaniwa uingiapo,
Utalaaniwa uingiapo, Utalaaniwa na utokapo.
utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana.
Nasema Bwana atakuletea laana na mashaka, na kukemewa katika yote Yaani hata ukiingia kwenye kazi, umepata kazi inakemewa.
na mashaka, na kukemewa, katika yote, utakaotia mkono wako.
Umeingia kwenye biashara inakemea. Ndio maana unakuta unatembea na roho ya kukataliwa. Mwingine anatembea na kisirani. Hakuna kisirani kwa mtu wa Mungu. Sema amina. Hakuna. Hebu sema hakuna kisirani. Sema amina. Eti leo nimeamka na mkosi. Wewe una mkosi na una Mungu. Wewe una matatizo. Ushaisikia Mkristo akikwambia leo nimetembea na mkosi? How comes unatembea na mkosi? Wengine unaishi kwa kubahatisha, eti hii ni bahati yangu. Hatuishi kwa bahati, tunaishi tukijua tutafanikiwa. Sema amina. Hatubahatishi. Mwambie mwenzako hatubahatishi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinafanyaga mtu atakienda kuomba kazi ananyimwa, si kwa sababu tu amelaaniwa. Ah ah. Ingine si laana. Ingine kwa sababu umeenda kubahatisha. Unaenda ukisema wacha niende leo nione kama bahati itaniangukia. Wewe badala ukienda unajua baba yako wa mbinguni ameshafanya. Wewe unaenda ukisema ngoja nione kama hautapata. Unatoka hapo kuna shida. Hatubahatishi. Haya majina ya kina Bahati lazima yaondoke. Yakose nguvu kwa jina la nani? Mwambie jirani yako hatuishi kwa kubahatisha. Sema amina. Tunaishi tukijua na tukiamini. Yaani ukikutana mtu ameamini alafu ikafika mahali akisema kwamba amejua, amevuka kiwango cha imani, ameenda kwenye kujua. Ah, sema amina. Mimi siamini kuna Mungu, najua Mungu yupo. Wangapi wananielewa vile namaanisha? Nasemaje? Siamini Mungu yupo, ninajua Mungu yupo. Wangapi wanaamini Mungu yupo? Hiyo kiswahili yangu inakuwa ngumu. Nasema hivi, siamini Mungu yupo, najua Mungu yupo. Yaani kujua ni kiwango cha juu. Yaani umevuka kwenye imani, umefika kwenye kujua. Ndio maana mtu ambaye anajua Mungu wake huwezi kumkuta kila kitu anaomba, huwaga anasema inafanyika because anajijua. Sema amina. Mwambie jirani yako usibahatishe. Wewe unaweza sema ninaamini niko na pesa na pesa unazo. Sasa hapa nina pesa hizi. Anasema ninaamini niko na 600. Hiyo sio imani. You know, mimi najua Mungu yupo, sio kwamba naamini. Anayeamini ni mtu ambaye haelewi bado, ako kwenye kiwango hicho. Sema amina. Na kuombea Mungu akutoe kwenye kiwango cha imani, akufikishe kwenye kiwango cha kujua. Siseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Musa alimjua Mungu, alionana naye face to face. Huyo Mungu hajaibadilika, ni yeye yule jana, leo na hata. Bwana Yesu asifiwe. Hadi sasa hivi unaweza niuliza pasale kule, unaamini Mungu yuko? Nitakushangaa. Unaniuliza naamini, kauliza wale hawajaokoka kama wanaamini Mungu. Kile kinafanya wasiokoke kwa sababu hawajaamini. Wewe umeokoka, umeamini, ukapita kiwango cha kuamini, sasa ingia kwenye kiwango cha kujua. Yaani ukifika kiwango cha kujua uanguki. Mtu aliyemjua Mungu wake haanguki because anajua, habatishi, anajua. Sema amina. Ukifungua kazi unafungua ukijua mafanikio ni lazima. Haleluya. Sema amina. Ulishasikiaga mpaka wanandoa wanaoana wanasema tufungue account ya jointed because hatuelewi kama kesho tutaachana. Yaani hata kuishi kwa ndoa wanaishi kwa kubahatisha. Mimi siishi kwa kubahatisha Bwana, najua nitaishi na mke wangu mpaka mwisho wa mambo. Sema amina. Siishi kwa kuamini kwamba ati naishi na mke wangu kesho tunaweza tukaachana. Tuachane tukienda wapi? Tumeishi miaka 15 bila watoto.
Sasa hivi tuna watoto wanne. Sasa uniambie ya kwamba naishi kwa kufikiria, kwa kuamini, si kwa kuamini. Hapo nimeshaelewa. Sema amina. Mwambie mwenzako usivuke hicho kiwango. Na sijui kama Kiswahili changu kinaeleweka. Wangapi wamejua kuna tofauti ya kujua na kuamini? Kama unaelewa kama mkono juu, kama hujajua nitakuelewesha. Sasa sikiliza, nimekuelewesha hivi. Ukiwa na hii kitabu hiki, huwezi sema naamini nina kitabu na unacho. Unajua unacho. Sasa nataka kuuliza, wangapi wanaamini Mungu? Mmekataa kuinuka. Wangapi wanajua Mungu? Are you sure? Mwambie mwenzako uko sure? Kuna kiwango cha kuvuka kuamini na kujua. Musa usingemuuliza anaamini Mungu. Yeye ndiye alikuwa na shida na Waisraeli. Anamwambia Mungu hataniamini because ameshajua yuko. Ameshaongea naye, unamwambiaje anaamini? Ameshaongea naye. Ameshaona vitendo vyake, ameshaona maajabu yake. Unamwambiaje atajua? Nani ataamini? Ataaminije na kati amemuona? Sasa hii maneno ni ngumu. Tunavuka kiwango kingine, nyinyi hamjajua. Sema amina. Mwambie mwenzako Mungu atusaidie. Tutoke kwenye level ya kuamini, twende kwenye level ya kujua. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema ninyi hamjui wokovu utokako, mimi najua. Haleluya. Mungu akusaidie. Hebu endelea pastor. Utoke kwenye kiwango cha imani sasa uende kwenye kiwango cha kujua. Endelea pastor.
Bwana atakuletea laana na mashaka.
Bwana atakuwekea laana na mashaka
na kukemewa katika yote utiaye mkono.
Sasa ubaya unarudia tu kule kule. Ukishikilia mali unaendelea pale uliachia.
Hata uangamie na kupotea kwa upesi. Kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo.
Endelea.
Bwana atakuambatanisha na tauni.
Bwana atakuambatanisha na tauni
hata atakapokwisha kukuondoa.
Atakapokwisha kukuondoa
katika nchi uingiayo kuimiliki.
Katika nchi uingiayo. Yaani inamaanisha kwamba hata ukiingia kwa hiyo nchi huwezi ukaimiliki. Laana zitakufuata. Ukiendelea huko mbele tunaona mpaka magonjwa nini. Hebu endelea, tuendelee tu. Kuna mahali nataka ufike.
22 nasema Bwana atakupiga kwa kifua kikuu.
Atakupiga kwa kifua kwa homa, kwa kuwashwa, na kwa hari ya joto jingi,
na kwa homa, na kwa kuwashwa, na kwa hari ya moto, na kwa upanga, na kwa ukauvu, na kwa konga, navyo vitakukuza hata uangamie.
Endelea tu.
Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe uvumbi na mchanga itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie.
Yaani unaweza ukashangaa unafanya vitu haviendi, lakini ukiangalia wenzako wanafanya vinaenda. Unakaa miaka nenda rudi, hali yako iko. Ukiangalia kwenye ndoa hauko sawa. Ukiangalia kwa marafiki, marafiki zako wanakukimbia. Yaani kila kitu kifanya kinaenda wrong. Unajaribu kuhama mji, unaenda mji mwingine, unakuta ndio mambo yameharibika. Kwa sababu laana ni nguvu ambayo inakufuata. Hauwezi kukimbia laana. Hebu soma 30 hapa.
30 nasema utaposa mke, na mume mwingine, atalala naye.
utaposa mke na mume mwingine Atalala naye.
Utajenga nyumba.
Hii unasikia kama Wakristo ameokoka kabisa, unasikia kabisa mtu anaenda nje ya ndoa na ameokoka. Unadhani kawaida? Si vitu vya kawaida vile. Mtu ambaye ana Mungu kabisa, na kuambia ukweli, I tell you the truth. Hata katikati ya watu wawili, mmoja akiwa na imani na Mungu, kama mwenzako anahanya akishikwa na ukimwi, utamshika mwenyewe. Useme amen. Maana wewe kama mwenzako anakwenda nje ameshalaaniwa, wewe umebarikiwa. Kwa hivyo ukimwi hauna nafasi kwa mtu aliyebarikiwa, because you have power in you. Nguvu ya baraka iko ndani yako, unalindwa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yani popo, utaoa mke, mume mwingine atalala naye, utazaa binti watachukuliwa mbele yako ukitazama na macho, utajenga nyumba usikae ndani yake. Yani unakuta umejenga majumba mazuri, umenunua magari, sasa ndio unasema sasa nitulie nianze kula mali, unaondoka, alafu hata familia yako hawafurahii, wengine wanakuja unaanza kufurahia mali ambazo ulichuma kwa shida. Sema amina.
Lakini mtu ambaye amebarikiwa, hata akifa, watoto wa watoto wa watoto wake wanafurahia hizo mali, na mali za Mungu zinadumu mpaka Yesu arudi. Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka chapter 5 verse 1 mpaka 8. Ukisoma inasema kwamba kulikuwepo na mtu mmoja alikuwa anaitwa Petro. Huyo Petro alikuwa anatafuta samaki hajapata. Na Yesu alipoingia kwenye ile sehemu ya ile ziwa la Genesareti, Yesu hakwenda kwa ule mtu ambaye watu walikuwa wana mali, hakwenda kwa wale watu ambao walikuwa wanaonekana wana kila kitu. Alienda kwa mtu ambaye amechoka, mtu ambaye amefika mwisho, mtu ambaye amekata tamaa, mtu ambaye ameona hawezi. Yesu akaenda akamsumbua Petro, akamwambia Petro, niruhusu niingie kwenye chombo. Petro akamwambia unaweza ukaingia. Biblia inasema kwamba akamuomba tena apeleke mbele kidogo, Petro akapeleka mbele. Biblia inasema ya kwamba akafundisha akiwa chomboni. Baada ya Yesu kufundisha neno, alipomaliza kufundisha akajua Petro imani yake imejengwa. Akamwambia Petro, sasa unaweza ukapeleka nyavu kilindini. Hakumwambia abadilishe eneo, hakumwambia abadilishe ufuo, hakumwambia abadilishe kile kilindi ambacho alikuwa anatoa samaki. Pale pale samaki zilikuwa hazipatikani. Alimwambia peleka nyavu. Na Biblia inasema kwamba Petro akajitetea, akasema usiku kucha tumetafuta samaki hatujapata Baba, lakini kwa neno lako napeleka nyavu. Alipopeleka nyavu, samaki zikaanza kujaa. Zilipojaa, Biblia inasema kwamba akarudi akamfuata Yesu akamwambia, sikiliza Bwana, ondoka mbele yangu, maana mimi nina dhambi. Kwa hivyo dhambi ilifanya aishi kwenye laana. Sema amina. Mtu ambaye anakiuka Mungu, hata mashetani, hata wachawi wako na nguvu juu yake. Sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Sema amina. Ndio maana kitabu cha John chapter 14 verse 21 inasema kwamba yule anipendaye na kuzishika amri zangu, huyo yule ambaye anashika amri zangu na kuzitenda, huyo ndiye anipendaye, nami na Baba tutakuja tufanye makao kwake. Mungu akifanya makao ndani yako, laana haina nafasi. Mwambie jirani yako, Mungu yupo ndani yako. Mwambie kama Mungu yupo, usiogope laana. Unajua kuna mahubiri mengine tunasikiaga, hata kama umeokoka laana za kwenu zinaweza kukufuata. Kwa hivyo unatakiwa utoe pesa fulani laana ivunjwe. Mimi sijui kama ushasikia hiyo mahubiri. Kitabu cha Petro, nataka usome hicho kitabu watu waelewe. Petro, First Peter chapter 1 verse 18. Hakuna laana inavunjwa kwa fedha. Hakuna laana inavunjwa kwa mali ulizonazo. Laana ilivunjwa pale msalabani kupitia Kristo Yesu. Damu ya Yesu ni sadaka tosha, inaweza kukutohamisha kwenye ulimwengu wa giza, ulimwengu wa laana, ukaingia kwenye ulimwengu wa uzima. Sema amina. Ulimwengu uliobarikiwa. Haleluya. Soma pastor tusikie.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Waraka wa kwanza wa Petro 1:18.
Nasemaje?
Nanyi mfahamu kwamba mulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa muliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani.
Nanyi mfahamu ya kwamba mulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha ama kwa dhahabu, nasema mpate kutoka katika mwenendo Hebu semeni wote, bali kwa damu ya thamani, kama ya mwanakondoo asiye na dosari wala waa, yaani Kristo.
Bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na dosari wala waa, Yaani Kristo.
Yaani umekombolewa kwa sadaka ya damu ya nani? Ya Kristo. Ustahili kutoa fedha ili laana itoke. Ukiona laana iko juu yako na umeokoka, bado hujatoa mguu kwa shetani. Sema amina. Yaani wewe ni pretenders, uko kwa Kristo, lakini huko nje bado unakubaliana na shetani. Mtu ambaye ameamua kumfuata Kristo lazima ajikane mpaka nafsi yake, akubali kupata hasara kwa ajili ya Yesu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuona mwanamke anakubali kuacha mwanaume ambaye anamlipia nyumba, anamfungulia mpaka kazi, anamlipia mpaka gari, hiyo ni kujisacrifice. Anasema wacha nibaki maskini nimfuate Kristo. Sema amina. Anakubali kupoteza, lakini wakati amepoteza, Mungu naye anakuja juu yake. Kwa hivyo ukiwa umekaa hapa na unaenda kwa mpango wa kando, elewa umejiweka kwa laana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba 2, laana, nguvu ya laana huwa ikiwa juu yako, ulinzi unaondoka. Hebu soma kitabu cha Walawi ama kitabu cha Waamuzi. Ni Walawi ama ni nini? Waamuzi sura ya 6 Mstari wa kwanza mpaka 8.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kitabu cha Waamuzi 6 ule mstari wa kwanza.
Nasema nini?
Kisha wana wa Israeli waliyafanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana.
Kisha wana wa Israeli Endelea tu.
Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, kwa sababu wa Midiani wana wa Israeli walijifanyia mashimo yaliyo milimani na kwa hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wakipanda mashamba, Wamidiani wanakwea na Waamaleki, na hao wana wa mashariki wanakwea juu yao, wakapanga marango juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha kati ya riziki siwazo zote kondoo wala ng'ombe wala punda.
Achia tu hapo. Hebu nisikize hapa. Kisha wana wa Israeli wakafanya nini? Maovu. Sikiliza, kisha wana wa Israeli wakafanya maovu, mkono wa Midiani ukawa na nguvu juu yao. Mungu tokea mwanzo ana desturi moja, unapokuwa upande wake adui huwa hana nguvu juu yako, lakini unapokuwa kinyume na Mungu, wacha nikwambie kwa nini adui anakosa nguvu juu yako. Kwa sababu Mungu anakuwa saidi yako. Ukimwacha Mungu anahamia kwa upande wa adui, anatia nguvu adui. Kwa hivyo wachai wanaweza katiwa nguvu juu yako, Freemason, Illuminati wanaweza katiwa nguvu juu yako, wakakupeleka tu wanavyotaka. Wakati unapoona wachai wanakuroga, wewe umeokoka unarogwa, elewa kabisa kwamba Mungu hayuko upande wako. When Jesus, Biblia inasema kwenye kitabu cha Romans chapter 8 verse 31, ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Kwa hivyo Waisraeli walipokuwa wanatembea na Mungu, adui alikuwa hana nguvu juu yao. Lakini wakati ambapo walienda kinyume na mapenzi ya Mungu, adui akapewa nguvu na Mungu ili awashughulikie. Wanapanda mashamba, kabla hawajavuna yanashughulikiwa, kondoo na ng'ombe zao zikashughulikiwa. Unakuta biashara inaenda vibaya, ukirudi kwa nyumba yako ndoa inaharibika, ukiingia kwa maisha yako, kwenye kazi yako mambo yanakwenda vibaya. Una kila kitu, lakini kisukari ndio hicho, presha ndio hiyo, magonjwa ya ajabu yanakupata. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwenye kitabu cha Proverb chapter 10 verse 22 ya kwamba baraka za Mungu hachanganyi huzuni nazo. Mungu akikupa mke, hata kama kutatokea changamoto, alimradi ni Mungu ametoa akakupatia, utazishinda na utaishi maisha yako yote. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikupa mume, hawezi akasema, siku hizi tunasikia mtu akisema nilimwomba Mungu akanipa mume na Mungu akaniletea na kaongea mara tatu. Hata kuna mama wengine hapo walikuwa tunaombaga na wao pia walipewa hizo ndoto. Ulishasikia maneno kama hayo? Alafu mnafunga harusi leo, mnamaliza miezi 3, unasikia divorce, wameachana. How comes? Mungu hajichanganyi. Mungu amejitosheleza. When Jesus say yes, nobody can say no. Mungu akisema nimekupa ni forever. Sema amina. Aidha iwe si Mungu alikupa ama iwe alikupa lakini ukaenda against laana ya nguvu ya laana ikawa na nguvu juu yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mkristo aliyezaliwa mara pili, no divorce. Na si kwa nguvu zako, si kwa nguvu zangu, si kwa nguvu zako, ni kwa nguvu ya yeye ambaye anaishi ndani yako, anakupigania kwa kila jambo. Haleluya. Kwa sababu akikupa nguvu ya baraka, laana inakaa pembeni. Lakini wakati ambapo laana imepata nguvu, baraka inaenda. Haleluya. Sema amina. Haleluya. Kitabu cha Walawi ile sura 26 mstari wa 15. Hebu soma tusikie, mtu wa Mungu. Najua mtu asikuhubirie eti utoe pesa uvunje laana, akwambie ni wapi unaenda kinyume na mapenzi ya nani, basi hata kukuwa amekuponya. Lakini hata utoe hizo sadaka za vunjwa. Hivi kweli mimi najiuliza kama swali jamani. Mimi nimesoma kitabu cha Matthew, from Matthew to Revelation. Sijawahi kuona, sijawahi, nisikilize. Sijawahi kuona mahali wakina Petro anaambia watu watoe pesa laana zivunjwe. Sijawahi.
Sijaona kina Yohana wakisema toeni pesa laana zivunjwe. Sijawahi kuona wakina Jacob, sijawahi kuona wakina Marko, sijawahi kuona. Walikuwa nahubiri tu, tubuni dhambi mpate kujazwa Roho Mtakatifu, mpate kuburudishwa, kwa sababu hii ni ahadi ya Bwana Mungu wenu kwenu na kwa watoto wenu. Sema amina. Yani walihubiri tu habari za toba, tubu, acha dhambi, laana ni dhambi. Sema amina. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Laana ni dhambi. Laana haina nguvu juu ya mtu ambaye ni mwenye haki. Na sisi tumehesabiwa haki kwa njia ya imani kwa kumpata Yesu. Hebu soma tusikie.
Tutasoma Mambo ya Walawi 26 mstari wa 15.
Inasemaje?
Nanyi mkizikataa amri zangu, na roho yenu
Nanyi mkizikataa amri zangu, na
ikichukia hukumu zangu, hata ikawa mtaki kuyafanya maagizo yangu yote, bali mwalivunja agano langu, mimi nami nitawatenda jambo hili, nitaamurisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa.
Endelea. Endelea. Sasa Mungu akishaondoa ulinzi, ni rahisi magonjwa kukushambulia mengi tu. Wangapi wanaamini wanaweza wakaishi bila ugonjwa? Weka juu. Unajua tuko na Wakristo wa leo wanasema hata kama tunaishi kwa roho, kwa roho bado tuna mwili. No, alipigwa tupone. Haleluya. Mwambie mwenzako leo unapona. Mwambie tena unapona kwa jina. Sasa nikuulize swali. Kuna wakati mwingine inabidi tukiwa wagonjwa tunamuuliza Yesu, wewe ni muongo. Because ukiangalia ni ahadi yake. Alafu ukiangalia unaishi kwa shida. Alafu ukiangalia uko kwenye njia zake. Hujaenda kinyume na yeye. Unatembea na Mungu kabisa. Lazima uende umuulize. Mungu, ulisema uongo. Mbona mimi nateseka? Unaweza ukakuta ni jaribu, na jaribu lazima ulishinde. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama shetani amekuja kwako bila ruhusa ya Mungu, Biblia inasema nimewapa uwezo na mamlaka. Kitabu cha Luke chapter 10 verse 19, ya kwamba nimewapa uwezo na mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Mwambie shetani, hapa si kwako, toka. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni punishment hiyo, sasa utabidi utubu. Wewe ndio ulie na Mungu. Mwambie Mungu, najua. Sababu kuna mtu unaweza kuta yuko kanisani anasema ameokoka. Imagine leo tuko mpaka na wahubiri. Mtu anahubiri kabisa na ni mzinzi. Ametoka jana kwa nyumba ndogo pale na anakuja anahubiri. Mtu mzinzi kabisa na anakuja hapa anabudisha na hana hukumu ndani yake. Ukiona unafanya vitu kama hivyo, elewa jehanamu ni sehemu yako. Kwa sababu gani? Nafsi yako ilishakufa, dhamiri yako imekufa. Ukiona unatenda dhambi na usikii hukumu ndani yako, yani wewe ulishakufa kitambo. Mtu wa Mungu ambaye muhuri wa Mungu na ndani yake, hata kama ataanguka kwa bahati mbaya, atalia mpaka asubuhi, hapati amani because ametenda dhambi. Sema amina. Analia na Mungu wake. Na mchungaji mmoja, hata nipate mfano. Kuna mchungaji mmoja alikuwa na kanisa na mke wake akasafiri kwenda kusoma Uingereza miaka 3, na yule mwanamke alimwacha na maid kwa nyumba. Sasa unajua wanasemaga panya akitoka paka inafanyaje? Na yule baba alikuwa anampenda Mungu 100%, na mke wake ndio kilimfanya akamwamini. Ndio maana nasemaga jamani, usiamini mtu 100%. Mtu unaweza muamini vile unamwamini ndivyo alivyo kwa kweli vile unavyoamini. Lakini leo mwanadamu anaweza akachange kesho ama kesho kutwa. Mungu ndio anaweza akachange kwa sababu yeye ni Mungu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mchungaji baada ya mke kusafiri mwaka, miezi imeenda miezi, yule mwanamke, yule dada ndio anampigia pasi na anamleta. Sasa unajua dada wetu akishajua vile wanakunasa anajifanya anainama hivi, anakuambia unaonaje? Akaanza kuvuta vuta yule mchungaji, na yule mchungaji akajikuta naye amelegea. Baada ya kufanya kitendo kile tu kwa mara moja tu, alichukia na akagafili. Alafu shetani alivyo mbaya, ni mara moja na ujauzito. Yule mchungaji alivyoenda kanisani akawa anapatia tu wazee wa kanisa wahubiri. Leo utahubiri mzee fulani. Yeye anakaa tu chini hana raha. Ikabidi wazee wamuite. Waambie mchungaji, tuambie kuna nini? Mbona siku hizi hubiri? Unatupatia alafu tukuone ukiwa na tuambie tatizo liko wapi? Yule mchungaji akawaambia mimi nimeanguka. Akaanguka na machozi, akalia akasema nimeanguka. Na yule msichana mama aliacha ndo alisababisha hayo matatizo. Wakaita yule msichana akamwambia mambo tunasikia ni kweli?
Yule msichana akasema ndio, na tangu mchungaji alivyotembea na mimi alinichukia, tangu siku hiyo hanipendi tena. Kwa nini alimchukia? Haikuwa ni mawazo yake, alidanganyika, alianguka kwa pasipo yeye kupenda, na ndipo akasikia moyoni hana amani. Huyo ni wa Mungu. Suseme amen. Lakini ukiona unafanya dhambi leo, uko kwa guest na unakuja hapa haleluya, na wewe unaenda jehanamu kwa sababu hauna hukumu ndani yako. Sema amina. Mwambie mwenzako alo. Leo tuko na watu wanasimama na wanatoa mapepo kwa jina la Yesu na pepo zinatoka. Usimpime mtumishi wa Mungu kwa njia ya kutoa mapepo. Karama ya Mungu haina majuto. Mungu anaweza achilia karama ndani yako. Wakati unapokaa na Roho Mtakatifu, unamwomba nipe karama, akakupa karama ya kutoa mapepo vizuri, ya kuponya magonjwa vizuri. Unapotenda dhambi, Roho Mtakatifu anaondoka, anaacha karama na unaweza kuendelea kutoa mapepo. Ndio maana kitabu cha Matthew chapter 7 from 21 inasema, si wote wanitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu, ni wale walitenda, yani ni wale wanafanya mapenzi yangu. Na akasema hivi, siku ya mwisho watakuja ukisema, tulitoa mapepo kwa jina lako, tulifanya miujiza mingi kwa jina lako, tulitoa unabii kwa jina lako, lakini nitawaambia ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. They do it, wanafanya miujiza lakini hawana Mungu ndani yao. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu nafsi zao zilishakufa. Kama ni mwongo ataishi kuwa mwongo tu. Kama ni dhambi anaifanya sawa sawa. Kama ni uzinzi anafanya na atahubiri na ataabudisha mpaka watasikia riba sandarabo. Oh. Na unakuta huyu mtu ni mzinzi, pretend hypocrite, lakini amesahau kwamba mbingu zinamwangalia, mbingu zinamjua. Ah, si useme amen. Mwambie jirani yako, si wewe. Hii ni mafunzo na wapo watoto wangu, ndio kule mtakapokwenda mufanye huduma zenu, mjue namna kusimama na kazi ya Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya! Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, soma Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo tumesoma Kumbukumbu la Torati 28 25. Watu wa Mungu, wacheni niwaambie kitu kimoja. Laana ikiwa na sababu juu yako, hakuna mahali utakimbilia. Hiyo nguvu itakufuata. Ile ni power ambayo imewekwa automatically na Mungu, kwamba unapokwenda kwenye kinyume chake, nguvu za giza zinakuwa adapted na wewe, huwezi ukazikimbia. Na Mungu alishatuhamisha huko kitambo, usikubali kurudi huko. Soma pastor.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Aha.
Ula Torati 28 25.
Niwaambie kitu watoto wangu, wanangu, niwaambie kitu. Shukuruni Mungu mko hapa. Mimi sitaki watu wengi, na kama nitapata wengi, wao wanaenda wapi? Mnanielewa? Lakini wanaenda wapi? Sio nipate watu wengi niwe na jina nijulikane mimi na watu wengi Kayole. No, ninataka hata angalau hata watu watatu tu ambao wamemaanisha, wanasema tunamtaka Mungu. Sema amina. Maisha yao yabadilishwe hapa duniani, waishi maisha mazuri ya ushindi, na mbinguni tupatane. Sema amina. Asema tutatesa hapa duniani na mbinguni kwa raha zetu. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwambie mwenzako wewe ni mmoja wao. Haleluya. Mama Ashili, yani hata ukaona kajamaa kanakuja kanakwambia I love you, nitakupa mapesa, mwambie sitaki laana. Ushindwe kwa jina la nani? Afadhali uweke kufuli ikae ile kufuli haina mastaki wala inani mpaka mwisho wa dunia, kuliko uje uende kwenye moto uishi kwa mateso hapa, uje uingie kwenye moto. Unajua kwa nini watu wabaya huwa hawafi? Mungu waga anawapea chance, maana ameshaagana na neno lake. Mungu alijiwekea sheria mwenyewe kwa neno lake ya kwamba hawezi kwenda kinyume na neno lake. Anajua kifa leo hautatubu tena, that's why anakupea chance. Unaona mtu ni mbaya lakini hafi, nasema mbona fulani hafi? Mungu anampenda, anataka abadilike. Sema amina. Anasema sifurahii kufa kwake mtu mwovu. Soma mtu wa Mungu.
Tasoma Kumbukumbu la Torati 28 25.
Nasema nini?
Bwana atakufanya upigwe
Bwana atakufanya upigwe Sasa utakwepa mchawi namna gani?
mbele ya adui zako.
Laana ikiwa juu yako, adui atakupiga. Mchawi ndiye adui yako, mganga ni adui yako, wanaokuchukia watatawala juu yako. Sema amina. Si wewe. Mbona amen yako iko chini? Mimi nafundisha, si wewe. Vijana yako si wewe.
Mwambie jirani yako si wewe. Mimi nakwambia ukweli, kanisa la watu wa leo wengi hawataki kutoka katika mpango wa shetani. Wanataka tu wajiitanishe na jina la Yesu, lakini wawe wazinzi, wawe majambazi, wawe wakorofi. Yaani waitwe tu wameokoka. Hata Biblia inasema siku za mwisho wanawake saba watajiitanisha kwa jina la mume mmoja, ili mradi wameolewa. Kwani unafikiri wanazungumzia nini? Ni church. Ili mradi ujiitanishwe na jina la Yesu, aibu yako iondolewe, lakini wewe unatembea na mpango wa kando. Wewe ni mwizi, hata biashara yako ni ya magendo, hata wengine wanakunywa pombe usiku, nampata amekaa Jumapili na Biblia kanisani, lakini usiku yuko kwenye baa kwa nini ujitese? Biblia inasema kwamba kama wewe ni mchafu zidi kuwa, unaweza kumkwepa mtu anayekuona everywhere, anajua mpaka akili yako inavyo circulate, damu ya mwili wako inavyotembea anaiona. Unapokusudia kuwaza tu anajua kabla hujawaza. Unaweza ukakimbia mtu kama huyo. Nataka niseme, useme ya kwamba mimi si wa huyo. Sema mimi si wa hapo. Sema mimi si wa hiyo area. Kwa jina wanangu, nataka msimame na Mungu na mtamwona Mungu, I tell you. Hata kama wewe ni maskini, Mungu atakubadilisha kabisa. Hata kama nyumba yako haikai sawa, Mungu atairejesha kabisa. Sema amina. Atakapoona moyo wako umefanya maamuzi, nguvu ya laana itakuacha, nguvu ya baraka itaingia. Haleluya. Soma mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Yesu ni Bwana. Soma.
Utawatokea kwa juu yako kwa njia moja, lakini utawakimbia mbele yao kwa njia saba.
Yaani unakimbia mbele ya adui zako. Ndio maana unakuta leo Wakristo wengi mnafanya biashara, lakini madeni mlioko nayo ni ya watu ambao hawajaokoka, watu ambao wanatumia nguvu za kichawi. Ndio unaenda kukopa hela kwao, ndio unaenda kukopa mali kwao, wewe unabaki maskini. Haiwezekani. Yesu aliambia, Mungu aliambia Waisraeli, hamtakuwa chini, mtakuwa juu tu. Hebu sema sitakuwa chini, nitakuwa juu, hasitakuwa mkia, nitakuwa kichwa. Madeni ni laana, magonjwa ni laana. Sema amina. Akaambia Waisraeli, hamtakopa, mtakopesha. Haleluya. Sema hakopi mtu hapa kwa jina. Inawezekana ama haiwezekani? Kama unajua inawezekana, pokea hii neema leo leo kwa jina la Yesu. Hautakopa, utafanyaje? Sema amina. Adui atakuja kwa njia moja, atakimbia kwa njia. Si wewe ukimbie mbele yao, wewe una Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kitabu cha Joshua chapter 1 verse 1 kuanzia verse 1 inasema wakati wa jamaa ule mwana wake alipotenda dhambi tu, alipoiba zile vitu akachumbia chini ya mchanga, ndipo Waisraeli walikuwa wanapigwa mpaka wanakufa. Jamaa alivyoona watu wanakufa kiasi kile, akararua mavazi yake, akaenda mbele za Mungu, akamwambia Mungu, why? Kwa nini ulijua watu wetu watakufa alafu kuniambia? What's wrong with you God? Mungu akamwambia usinipige kelele wala usianze kulalamika hapa. Katikati yenu kuna mtu ametenda dhambi. That's why huwezi kusimama mbele ya adui yako. Kwa maana tayari nguvu ya laana imetake over. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Muondoeni katikati yenu. Wakamshambulia na mawe na kizazi chake, wakawaua wote. Ndio laana ikaondoka kwa Israeli, wakaanza kushinda vita. Yaani Mkristo anayetembea katika njia za Mungu hashindwi. Ulizaliwa ushinde. Sema I am we. Wanasemaje? I am winner ama nini? Simalizie. Nataka kusema mimi ni mshindi. Ha? I am a winner. Hebu sema I am a winner. In the name of kama unaamini wewe ni mshindi weka mkono juu. Sema nimeshinda kwa jina la Yesu. Sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe ni mshindi. How comes you have Jesus in you the same time you stay with fear? Why? Unaishi na uoga kwa nini? Why? Sema amina. Usiishi na uoga wakati uko na Kristo ndani yako. Don't. Wewe si wa laana, wewe ni wa baraka unless unafanya mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, utatawaliwa. Yaani utatawaliwa na kumilikiwa. Soma kitabu cha Mambo ya Walawi tu pale mahali umeachia, endelea. Na tusome tena kingine, nikuombee uende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Si useme amen. Sema amina. Wakristo ninyi, Mungu anawaona. Yaani ukiwa na Mungu kweli, ukitembea na Mungu kweli, hey, yaani hata ukikutana na kimtu kina nguruma pale, Kiangalia hivi unasema hmm. Soma tusikie.
Nitasoma Mambo ya Walawi 26 kuendelea mstari wa 17. Nami nitauelekeza uso wangu
Asema nitaelekeza uso wangu kinyume chenu,
kinyume chenu, nanyi mtapigwa mbele ya adui zenu,
nanyi mtapigwa mbele za adui zenu,
nao wawachukiao watawatawala juu yenu, nanyi mtakimbia.
nao wawachukiao. Can you imagine? Yaani wewe ukatawaliwe kwa sababu ya laana. Laana ikiwa juu yako, wachawi wanakuwa na nguvu juu yako. Unapoona mchawi anakuloga ama analoga Mkristo yote, elewa Mkristo hana nguvu ya kiutawala ndani yake. Tayari nguvu ya laana iko ndani yake, inatenda kazi. Ifike Wakristo tufanye maamuzi, tuseme kama ni Mungu, kama ni kulitafuta neno tulitafute neno la Mungu, kama ni kuomba tuombe kabisa. Huwezi ukavuka hizo level ufike kiwango cha kujua kama utamtafuta Mungu kwa bidii. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua adui akupati no. Ndio maana tuna ushahidi wa vitu vingi hapa. Tuna vijana wetu wengi hapa, kuna wamama kwa hapa. Watu walikuja, ukiwaangalia hata sura zao zilikuwa, hata wakipaka mafuta zilikuwa haziwezi kung'aa, maana umaskini ulikuwa mpaka wa ngozi zao. Unajua mtu akiwa maskini mpaka hata akijipaka mafuta, nazungumzia umaskini wa roho ule wa, yani si umaskini, yani ule umaskini kabisa mpaka unaingia, hata mtu akijipaka mafuta, hata akijaribu kucheka. Ulishaikuona mtu anacheka na kuwa kama analia? Yani akicheka unaona analia kwa sababu ndani yake kuna uchungu. Hata akicheka anajidanganya, si ni kweli? Ah, jamani, kweli ama si kweli? Unajua hata mimi naweza amua nikuwe nabii hapa na muamini. Naweza angalia mama Winnie hapa tukiimba acheki, akicheka unaona hata analia, naambia mama nabii, mama Winnie, Mungu ananiambia uko na shida. Na si Mungu amesema, nimemuona. Psychological. Is it true? Lakini Biblia inasema furahini, tena nasema furahini siku uwe na shida. Simalizie. Ukiwa na shida, ukiwa na matatizo, kwenye majaribu, kwa nini unafurahi? Mungu yuko upande, hautashindwa, utashinda. Ah, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sema sikubali kutawaliwa kwa jina. Kama kuna kamchai kako jirani yako kahame leo. Unakubalije kutawaliwa kikumbavu kumbavu? Usikubali. Usikubali mchai akae jirani yako kwenye biashara yako. Kama unajua unauza kitu hapa na kuna kamchawi hapa kanaenda kwa nabii wa bendera, kaambia unahama kwa jina. Ah, useme amen. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuonewa. Wewe si wa kuonewa. Wewe umewekwa muhuri kwamba ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Laana haina nguvu juu yako. Ah, sema amina. Hebu sema sina laana kwa jina. Asema watatawala juu yenu. Waisraeli wanaambiwa. Na siku zote Waisraeli ulikuwa ukitaka kuwapata lazima wakosane na Mungu kwanza ndio uweze kupata wapige. Kama hawajakosana na Mungu ulikuwa huwezi. Kuna vitabu ameondoa kwenye Biblia, labda ungekuwa na hii Biblia ina vitabu vyote ningekuonyesha. Mwanamke mmoja anaitwa Judith, ama mwingine hapo anaitwa sijui nani, sijui Deborah, sijui nani hapo, si huyu wa Biblia hii tunasoma. Unajua vitabu vingi viko kwenye Biblia, waliondoa vingine. Bwana Yesu asifiwe. Maana waliona uwezo wa akili yako, kuna vitu utabeba hapo vikuharibu akili, wakaona waviondoe. Nisikilize kwa makini. Wakati wote wa Israeli walikuwa hawajakosea Mungu, ulikuwa huwezi pia nao. Lakini wakati wote wanapokosea Mungu, basi na maadui walikuwa wameshajipanga, wanawataimia wakosee Mungu. Wakijua wamekosea Mungu, wanaenda kuambia na sasa hivi Waisraeli hawana Mungu, twende tukawashambulie. Ah, sema amina. Wanajua wakipiga wanapiga. Kwa hivyo ukiwa unatembea kinyume na mapenzi ya Mungu, usijidhanie ama usije ukajidanganya ukasema shetani ashindwe. Hawezi kushindwa. Anashindwa pale penye Mungu peke yake. Sema amina. Huenda neno hili umelisikia na umesikia kweli kuna mahali mimi sijakubali kutii Mungu. Watu wengi huwa si watiifu, wanakuwa wameokoka Sunday na wakitoka hapo Sunday pale nje wanakuwa wameanguka. Ndio maana hata unaweza kuona mwanamke amekuja hapa amevaa nguo nzuri kabisa ya kiheshima kabisa, ni Jumapili, lakini mkute kule nje ni kahaba. Yaani anaangusha mpaka wanafanya Wakristo watu wanamtukana Kristo kwa ajili yake. Kama ameokoka, mbona amekaa hivyo? Mbona bado anaonyesha uchi wake? Biblia inasema mwanamke ambaye anaukiri uchaji wa Mungu, 1 Timothy chapter 2 verse 9, avae mavazi ya kuficha mwili wake.
Hata we mwanaume, vaa mavazi ambayo ni ya heshima. Sio unavaa kachupa hapo, unavaa hereni, unasuka nywele, unaanza kucheza keyboard. No, mtoto wa Mungu lazima awe barua, na ndio Mungu akifurahi juu yako. Biblia inasema kwamba furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Wakati Mungu anafurahi juu yako, wacha hawana nguvu juu yako. Lakini unatembea unajipanua kwa barabara, ukifika pale Jumapili unajifanya tumeokoka na unatoa sadaka, toa, tutakula, tutafurahia, lakini hakuna kitu unapokea kwa Mungu. Lakini ukionyesha wokovu wako kwa wale watu wasiomjua Mungu, na uonyeshe wokovu ni mabadiliko ya rohoni na mwilini, maana inside unapoishi nje, maisha ya nje ni matokeo ya ndani kulivyo. Sema amina. Ndio maana unaweza kutaka mtu ataka anatembea anasema, hey, mchungaji akinikuta hapa, unajua vile nikiwaambiana, tukikuta tumevaa hivi tutaambiwa tuko uchi. Wanaongeaga. Katika ulimwengu wa roho tunaziadapt. Lakini ukweli ni kwamba aliyesimama na kweli, laana haina nguvu juu yake. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri. Kibaya zaidi, mpaka wamama waliokoka wanavaa uchi, wanaonyesha mpaka watoto wao uchi wao. Na Biblia inasema kwamba mwanamtoto akiona uchi wa mama yake amelaaniwa. Yaani mtoto anapoona uchi wako umemlaani. Maisha yake yatakuwa na ako blindness. Ulimloga akiwa kijana, akiwa mtoto. Usikubali mtoto aone uchi wako. Kaa kiheshima. Sema amina. Mwambie jirani yako alo. Umekasirika eh? Wangapi wamekasirika kwa mkono juu? Sema nimekasirika. Lakini Yesu ni mzuri. Onyesha wokovu wako outside and inside. Hii kanisa hata ukiheshimu, Mungu akaagi hapa. Mimi nakuibia siri leo. Kama nitaombea hii kitu niseme mtu akishika apone, labda kwa sababu nimesema, lakini Mungu nyumba yake sio hii. Nyumba ya Mungu ni wewe. Mwambie mwenzako ni wewe. Hebu tumalizie na kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 6:19. Wapendwa watoto wa Mungu, leo mpaka tuko na manabii wanavaa vitu vya ajabu, unaona akisema can I prophesy? Prophesy papa dipa. Ukiangalia kenye kamesuka nywele kametoboa mpaka pua na ni mwanaume, na watu wanasema prophesy papa. Wakristo wakishaona muujiza hata ukunye barabarani watakuamini tu. Yaani hata ukitembea ukiwa umekaaje watakuamini, ili mradi tu miujiza iko. Sema amina. Usifate miujiza, fata Mungu. Mungu ndio muujiza tosha. Sema amina. Soma mtu wa Mungu. Inasema au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Mwambie mwenzako mwili wako si mali yako. Alafu anasema maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Ask yourself, mwili wako unamtukuza Mungu? Everything you do ni ibada. Kula ni ibada, kuvaa ni ibada, kutembea ni ibada, kuongea ni ibada. Hakikisha unachokifanya chote kinampa Mungu tukufu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unakutana na mchungaji wako unakimbia kwa barabara? Kwa nini? Sasa unakuja kujitesa ya nini? Si ukuwe huru. Pastor hana jela, pastor hana moto wa milele, pastor hana mbingu. Why you fear him? Unamwogopa wa kazi gani? Wewe ukitaka kuishi maisha ya uhuru, kuwa huru kabisa kwa dhambi, kuwa huru kwa mambo yako. Kutana wale wanaokutia moyo kwa barabara, wanakuambia Mungu angaliagi mwili, anaangalia roho, muishi na wao. Si useme amen. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alisema wananichukia kwa sababu nimewaambia ukweli. I tell them true, that's why they hate me. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ukinichukia shauri yako, nimekuambia ukweli. Mwambie jirani yako umeambiwa ukweli. Mwambie jirani yako umeambiwa ukweli. Wengine hapa Mungu wao ni TikTok. Ndio TikTok ndio zimejaa mapepo. Ndio uko tu hii, hii, yani hata uwepo wa Mungu haumo ndani yako. Maana umenyonywa mafuta ya kimungu mpaka umebaki empty. That's why laana inakuwa na power juu yako. Kwenye TikTok unaangalia vitu vya ajabu mpaka wengine unakuta kama msichana kameokoka, unakakuta kwenye TikTok kamepanua mdomo. Unajiuliza huyu mtu huyu. Na muona kwa church. Hiyo muda unatumika kwa TikTok. Soma Bible. Hubiria watu wengine habari njema. Mungu atakuona unazaa, atakusafisha uendelee kuzaa. Hautakufa leo la kesho, atakufanikisha utaishi maisha ya raha. Asema amina. Bwana Yesu asifiwe. Wana TikTok mupo?
Aliimba nyimbo moja anasema, ukia TikTok ni kanisa la leo. Alisemaje? Hapa najua hii nyimbo. Facebook, Facebook. Eh? Unapata mtu kimejiweka uchi kinaruka, ndio uonyeshe uchi wako kwa TikTok. Na kanisa Jumapili, haleluya. Mimi nakueleza, we have yaani tuna ma hypocrite wengi. Unaweza kukutana na mtu ndugu, ndio maana nakwambiaga siku nyingine, unaweza ukakutana na mtu akakusalimia tu, Bwana Yesu asifiwe, akwambii mambo mengi. Mungu akubariki sana, tutaonana baadaye, naenda kazini. Lakini ukakutana na mtu mwingine, Bwana Yesu asifiwe, mpendwa, wacha tu, huyu Mungu wetu ni mzuri. Yaani Mungu siwezi kumwacha. Mungu vile nimemwona. Ukiona mtu anakupatia ushuhuda refu, wewe elewa. Sitaki kumalizia. Biblia inasema maneno mengi yanatoka kwa mtu muovu. Sema amina. Na kwenye kuomba unajitahidi sana. Mimi nilikuwa nakaa kwa nyumba fulani, nilikuwa nakaa na jirani na pastor. Na sitaki kujua mahali alipo, najua ataniona. Huyo pastor alikuwa anabadilisha wanawake kama njugu. Pale nikamwambia mke wangu mimi si hiyo. Na siku ikifika anavyoomba. Lepakarabasatarabosa. Yaani alikuwa anaomba mpaka mimi naacha kuomba namsikiliza. Akasema Mungu atusaidie. When you say umezaliwa mara ya pili, maana yake mtu aliyezaliwa mara ya pili amevuliwa utu wa mwili, amevaliwa utu wa kiroho, ambaye ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Mtoto wa Mungu anakaa kama nani? Sema amina. Tumalizie na andiko moja, chapter 3 verse 9, kitabu cha John. Sijui kwa nini leo nasikia tu nifundishe. Kuna mtu Mungu anamzungumzia. I think na siku think naona kuna mtu Mungu anamzungumzia. Waraka wa kwanza wa Yohana, pastor, chapter 3 verse 9. Leo nataka useme leo, Mungu, laana yoyote, Mungu nisaidie nisikuache. Uishi tu kama mapenzi ya Mungu. Soma tusikie.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Joshua, ukiambiwa kitu unaenda kuandika kwanza. Soma tusikie.
Waraka wa kwanza.
Acha nisome. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi. Sikiliza, aliyezaliwa na nani? Mwambie mwenzako umezaliwa na nani wewe? Haya, hapo chini anasema kwa sababu uzao wake wakaa ndani. Yaani ukiona DNA ya Mungu, hata kama unataka kuanguka, kuna sauti kanakuambia huko unakokwenda si kwenu. Sema amina. Toka haraka. Anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani, uzao wa baraka, uzao wa nguvu za Mungu, nasema wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Hawezi kutenda dhambi kwa sababu DNA yake nasoma Mungu. Haleluya. Si tusimame tuombe Mungu tuende nyumbani. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Laana usikubali ikupate, ikwepe kama ukoma, maana ikiwa ndani yako itakufuata wherever you go, kwenye gari, kwenye nyumba yako, kwenye kazi yako, kwa ndoa, kwa watoto, laana inakufuata. Tunakataa kwa jina la Yesu. Sisi hatujalaaniwa, tumezaliwa mara ya pili. Tuombe neema ya Mungu ikae juu yetu yenye kutuwezesha kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuinua mikono yako juu tu. Nataka tufunge macho yako ujihoji. Kuna nyimbo moja nilisikia ikisema kila unapoamka ni vizuri kujihoji. Yaani maana yake ni kumnyima adui nafasi asipate sababu ya kukupiga. Kitabu cha First Peter chapter 5 verse 8 inasema ya kwamba muwe na kiasi na kukesha. Shetani kama mshtaki wenu. Shetani anatustaki mbele za Mungu kila wakati. Anapotupata na hatia anakuwa na sababu ya kutupiga. Lakini wakati wote tunapoamka, tunapojichunguza, kama hivi sasa unaweza kujichunguza mwenyewe ukaona ni wapi nakosea. Kama kuna njia unajua kabisa unazifanya kwa makusudi, hebu acha hizo njia, mgeukie Yesu. Na kama kuna laana yote imepata nafasi juu yako ambayo Mungu hakuiruhusu, ambayo si wewe umefanya dhambi, lakini si laana tu, ni adui amepata nafasi ya kukushambulia, ya kukuingilia bila ridhaa ya Mungu. Maana laana pia inaweza ikakufuatilia fuatilia ione kama unajielewa, na wakati unapokosa kujielewa inabana pale, lakini wakati unapojielewa shetani ana nguvu juu yako. Usiniangalie, nimesema funga macho. Mungu akusaidie, Mungu akuponye, Mungu akutoe kwenye Kama wewe umesimama na Mungu, si Mungu akunyanyue kiwango kingine. Naomba Mungu akutoe kwenye eneo la imani sasa, kuingize kwenye kujua. Maana unapomjua Mungu kuna vitu vinakuachia. Unapomjua Mungu kuna vitu haviwezi kusogelea. Unapomjua Mungu kuna vitu lazima viachane na wewe kwenye maisha yako, maana umejua, you know kuna Mungu, there is God in heaven. You know kwamba nimemwona Jehova. Adui asiwe na nafasi juu yako. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie safari niliyoanza, unisaidie kuimaliza. Sitaki laana, nataka niishi na wewe. Bwana Yesu, nisaidie popote laana ilipata nafasi maishani mwangu, kama ni makosa, kama ni dhambi nimefanya, Bwana Yesu nisamehe. Ninaomba nisamehe kutoka nafsini mwangu, ninatubu, nisamehe. Ondoa laana juu ya maisha yangu. Sitaki laana, nataka baraka kwa jina la Yesu. Nimekataa kuonewa, nimekataa kuteswa kwa jina la Yesu. Roho yoyote ambayo ilipata nafasi ikaingia juu ya maisha yangu ili kunitesa na kuninyanyasa kwa ajili ya makosa yangu, Bwana Yesu niondolee hatia. Adui asipate nafasi juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Nataka uzima, sitaki mauti. Nataka amani, sitaki vita. Nataka utajiri, sitaki umaskini kwa jina la Yesu. Umaskini ni laana, madeni ni laana, magonjwa ni laana. Umesema kwa neno lako, magonjwa ni laana, madeni ni laana, kutawaliwa ni laana. Kwa jina la Yesu, leo hii ninaondoka kwenye laana, naingia kwenye baraka. Bwana Yesu, umba moyo wangu upya, nafsi yangu uiumbe upya, unitenge na laana, uniunganishe kwa baraka zako. Ninakataa laana, ninakataa magonjwa yote, umaskini kwa jina la Yesu. Ninakataa utasa, ninakataa divorce kwa jina la Yesu. Watoto wangu hawatakuwa wa laana. Bwana Yesu, nisamehe na uniondolee laana. Damu yako Yesu inisafishe na nifanye upya kwa jina la Yesu. Nasimama sasa kinyume na roho yote ambayo iko kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu, na ikataa kwa jina la Yesu. Wewe roho, ewe roho, ewe roho, ewe roho, mahali uliingia sio mahali pako kwa jina la Yesu. Kama ni kwenye ndoa uliingia kwa afya yangu, kwa maisha yangu, ukaribu destiny yangu, kuanzia leo uniachie kwa jina la Yesu, na kwa moro, kwa mamlaka nilionayo kwa jina la Yesu, ondoka cha maisha yangu. Ninakuamuru niachie, niachie. Kemea kwa jina la Yesu, niambie niache. Tuma moto sasa, ninaachilia moto wa mbinguni. Hauwezi jificha shetani, popote ulipoingia, ukaingia kwa watu wa Mungu ukawadanganya, wakafanya dhambi, ukapata nafasi ya kuwazuia kwa jina la Yesu, wasiingie kwenye destiny zao, wasiingie kwenye maisha yao. Ninaachilia moto wa Mtakatifu, natuma moto kwa jina la Yesu. Command, command katika jina la Yesu. Mwambie adui popote ulipoingia, wewe mwenyewe unajua kazi yako, mahali ambapo shetani ameingia, unajua kwenye nyumba yako. Naachilia moto, oh moto, fire in the name of Jesus. Ninaachilia moto, moto wa mbinguni. Huwezi ukazuia hii shetani, huwezi ukazuia. Popote ulipojificha, nimetuma moto. Wewe mama ukombolewe, wewe mzee ukombolewe, wewe kijana.